Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ala Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu tuliohudhuria, nimepewa dakika 10 na msema chochote ili niseme chochote katika hadhara hii. Na mimi kwa kuanza kwa kusema, kwanza niseme tupo katika hadhara nzuri sana. Yule mtu aliyeipangilia hii hadhara pongezwe sana, maana amefanya jambo kubwa sana. Na kama kuna malipo apewe hata mara 100. Yaani hili jambo la kutukusanya, tumekula Qur'ani, tumekula kasida mpaka Sharifu Firdausi ndani. Ukitazama kasida zilizosomwa, hiki chuo kina kila aina ya sifa zote unazotaka unapata. Wapiganaji wapo, wenye kasida wapo, waimbaji wazuri wapo, hata ukitaka uganga upo. Yaani ndio chuo kinachotakiwa kukamilika, sio sehemu nyingine tuende tukaokote okote. Kila idara wapo. Lakini tazama namna Qur'ani ilivyosomwa ile kwa sauti nzuri. Hatujui maana yake, lakini tunasikitikisa kichwa. Hata kama umetajwa moto, si tunasikia raha. Kwa nini? Ndio Qur'ani na kawaida ya kupenya utamu wake. Unajua sauti zikiwa nzuri zina manufaa. Ndio maana tumesuniwa hata wale maimamu msikitini sauti zao ziwe nzuri, kwa sababu wengine wanakimbia kuswali kwa sababu imamu tu sauti lake baya. Mwingine anachagua ule msikiti mimi siendi, yule imamu akisoma hata simuelewi. Hamuelewi imamu, hata maana yenyewe ya Qur'ani ikisomwa haelewi hivyo, lakini nakwambia imamu hamuelewi kwa sauti. Basi hata adhana wenye sauti nzuri wapige. Wewe unadhani msikiti aswalishe Mtulila utabaki? Akimaliza unaweza katika swala kwambia hata hujui kama ukisema umevunja swala. Kwa nini? Kwa ile mahaba ile sauti namna ilivyokuwa bora. Rafiki yangu mmoja alitoka zake Ulaya na mzungu mmoja. Najua wazungu watafiti sana. Wakashuka airport kama saa 11. Kuna mtu pale anapiga adhana kwa sauti nzuri. Sasa yule mzungu ile sauti ikamuingia sana. Yaani hajui maana yake, lakini ule utamu wa ile sauti. Ilipomalizika akamwambia rafiki yake, hiyo nini hiyo? Jamaa akamwambia hiyo adhana. Adhana ndo nini sasa? Mbona unanitajia vitu sielewi? Akamwambia adhana Waislamu wanaitana kwenda kuswali. Akamwambia mbona sauti nzuri hiyo swala itakuwaje? Akamwambia kaka, hiyo swala ndo bora, ina sauti nzuri kuliko adhana. Unajua Waafrika kidogo na wale wazungu tuna utofauti katika uelewa. Sisi ingekuwa ushamaliza, lakini yule mzungu akalieka hapo. Swala ni bora, ina sauti nzuri kushinda adhana, lakini adhana ina sauti nzuri. Saa 7 kasoro ikawa kutia yombo ndani ndani huko. Kuna mzee anang'ang'ania madaraka ya msikiti, anapiga adhana kama msikiti wa babake. Na bwana kasikiliza.
Ilipomalizika akamuuliza, hiyo nayo nini? Mbona hii inafanana na ile? Mbona hii sauti mbaya? Jamaa akamwambia mimi nitakutoka tu. Akamwambia sikiliza wewe, hii ndo ile ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Basi yule bwana akaona kumbe Uislamu dini nzuri, kuswali jambo zuri na sauti inakuwa nzuri, kuzika jambo baya na sauti linakuwa baya. Sasa leo tumestafidi kila mahala, sauti safi, Qur'ani safi, waimbaji safi. Kwa sababu gani? Tupo katika kumwandalia mtoto bima yake. Ili neno hakika ili ukilitazama hivi katika Kiswahili tumekosa a, ndio maana imeandikwa ha, lakini asili yake hakika, maanake ni zile nywele anazotoka nazo mtoto tumboni. Sasa zile nywele ukizitazama zina faida kubwa sana, na ndio maana hata Mtume alilogwa kwa nywele. Lakini wapo wanazuoni wakasema yule mnyama yule ndo anaitwa hakika. Lakini yote na yote, hili neno hakika lenyewe hili, Waarabu wanasema ni zile nywele kilugha. Sasa tizama Uislamu ulivyokuwa bora, hautopata tabu ya kumwandalia bima ya mtoto wako ya maisha ya majeraha. Mtume akasema bima yake mchinjie kondoo ama mbuzi, ndiyo bima ya mtoto wako kwa maisha yake, ili asivunjike vunjike. Ndiyo bima ya mtoto hakika. Lakini tazama namna Uislamu ulivyokuwa bora. Tupige stori kidogo. Uislamu unakutaka wewe kabla ya mtoto hujamwandalia hakika ya kumtengenezea bima yake, inakufundisha kwanza namna ya kumpata huyo mtoto awe bora. Wapi? Mtume aliwaambia wanaume wanaotafuta watoto, akawaambia takhayaru linutfa, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu. Kwa nini? Fa innal irqa tasasu, kishipa kinarithi. Anawaambia nyinyi mnaotaka kuoa nyie, wakati mnataka mbele huko mumwandalieni mtoto maisha mazuri, lakini cha kwanza chagueni pale mahala mnapokwenda kuweka mbegu zenu. Kwa nini? Kishipa kinarithi. Ukimwona mtoto mtaani anatukana sana, mtazame mama yake au baba yake yukoje. Kwa nini? Kuna mtindo wa kurithi. Hata Mariamu lilimpata hivi, wakati amekwenda huko anarudi, wakati anarudi wakamkusanyikia wakamwambia, laqad ji'ti shay'an farija, we Mariamu umeleta jambo ambalo watu hawalipendi sana. Kwa nini? Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki, we babako sio mwasharati, umejifunza kwa nani? Umezaa bila ndoa. Maana yake nini? Maana yake kurithi. Labda babako au mamako angekuwa na tabia hii, tungesema we umerithi kwa babako au kwa mamako. Lakini wanawake nao wanaotaka kuolewa, akija mwanamme, Mtume akawahusia nyie, akikujieni mtu ambaye mmemridhia dini na tabia, muozesheni. Mwanamme lazima utazamwe dini na tabia kabla hujafanya ile hakika. Kuna mijanamme leo mwalimu wa madrasa lakini nakula bangi, imesoma dini lakini na bangi inapiga. Wapo. Kwa hiyo huyu atazamwe dini yake na tabia yake ikoje. Tazama namna Uislamu unavyokuelekeza, alhamdulillah, ya kumtafuta yule mtoto kabla hujafika katika hili jambo. Au fanya kama shehe mmoja alikuwa na binti mmoja mzuri, akamwambia watu wake, mimi nataka mtu mwenye dini amuoe mwanangu. Jamaa moja likajikusanya na mshenga na shahidi, mimi dini ninayo, twendeni tukachukue jiko. Wamefika, umepigwa ubani, Imepigwa khutba, nataka kupewa mkono, shehe kainuka. Nyema bwana, mnajua mimi nataka nini kwa huyu mwanangu? Wakasema dini. Kwa hiyo kigezo changu nini? Dini. We mshenga unaitwa nani? Mshenga akasema ana Yusuf. Yaani kamkoleza baba mkwe kwa Kiarabu ajue anajua sana. Akamwambia ana Yusuf. Akamwambia jina lako limefanana na sura moja katika Qur'ani, hebu isome kwanza. Yule bwana fundi akachukua Qur'ani akaipiga Yusufu yote. Shehe akasema marhaba. We bwana shahidi. Shahidi akasema ana Ibrahim kadhalika. Akatia neno kadhalika, onekana anajua sana. Akamwambia sawa, piga hiyo Ibrahim. Shahidi alikuwa mzuri, akaipiga Ibrahim yote. Shehe akasema nimefanikiwa. Ngoma kwa bwana harusi. Anaitwa Yasini na Juzu Amma hajamaliza. Sasa we nani mwenyewe jina lako nani? Anaanza mimi baba, mimi baba, mimi baba. Bwana we tuambie bwana, unaitwa nani? Kwa kweli baba mimi. Mwenzio mmoja akamwambia bwana, utakosa mke, taja jina lako. Akasema kiukweli baba mkwe, mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi wanapenda kuniita Kul huwallahu. Mimi ambaye upate mke kwa Kul huwallahu, nenda huko. Sharifu Firdausi lazima aje. Maneno haya lazima aje, lazima aje. Mashallah. Ya salam. Imeisha hii. Hii shughuli ya kimwamba. Hii ya kimwamba. Nataka nimwambie mwanangu twaa hii shughuli ya kimwamba, lakini uwamba wake nitaona baada ya kuondoka. Hapa siwezi kukusifia, nikiondoka ndo nitajua. Mwanangu mwamba sio mwamba. Msalie Mtume Muhammad. Akatengeneza Mtume namna hiyo, namna ya kutafuta mtoto ile kuja kumfanyia ili tukio. Alhamdulillah. Asante bwana. Huyu bwana kwanza kanipa hii hapo na nipa na hela. Hiyo hela ndo watu washuhudie sasa. Hii sio sana, mashallah. Mambo haya kila mwezi yafanyike. Kwamba kila mwezi mtoto anafanyiwa hakika. Swali Mtume Muhammad. Sasa mtoto unapomtengenezea bima yake, Uislamu unakufundisha tangu unatafuta mchumba pale unataka kuoa na kuolewa. Lakini si hivyo, baada ya ndoa Uislamu unakufundisha ili upate mtoto mwema unatakiwa ufanyeje. Kuna dua wakati unamtafuta mtoto, wewe na mkeo mnashughulika, kuna dua ya kufanya. Sio unarukia tu baskeli. Kuna dua yake. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Unamwombea dua wakati unamtafuta. Ngoja nikupeni kisa kimoja. Dua hizi hasa dua la mtoto au baba kwa mtoto, dua muhimu sana kama hili. Ila watu wanakosea kwenye dua. Mtu anaweza kuombewa dua na mama yake akafanya dua kitu chengine hakielewi. Yupo mtu mmoja alikuwa anasafiri anaenda Uingereza na rafiki yake. Anamwaga mamake, mama akamwake akamwambia, mwanangu, milango ya kheri ikufungukie. Yule milango ya kheri ikufungukie akaelewa vibaya. Milango ya kheri nifungukie, dua la mama yule. Alipofika airport anakanyaga ule mlango ukafanya choa kabla hajaufungua. Akasema dua la mama hilo. Mlango umefunguka wenyewe. Basi mpaka ipo ndani ya ndege yule bwana anawaza, lile dua la mama, dua gani lile? Airport walinzi wote wale, mlango unafunguka tu kuniona. Sasa akafika Uingereza. Alipofika mahali pale Uingereza akapangiwa loji, hoteli moja kubwa. Chumba chake hiki cha mwenzie. Mwenzie kachukua funguo anaingia ndani, yeye kakaa tu.
Mtaambia mbona uingii? Wewe nenda tu, mimi na dua langu hapa. Utafunguka wenyewe. Akamtia bao moja. Sasa mtoto anaanza kutengenezwa wakati mnamtafuta pale mahala mnapokwenda kumtafuta. Anatafutwa pale mtoto. Kabla hujamfanyia hili jambo la hakika, kwanza kile kitendo cha kumtafuta pale kitandani. Siku moja mawaidha yetu yatakuwa na story story kidogo. Nadhani ndio yatakuwa mazuri. Walipotezana mashetani wawili, alafu wakaja kukutana baada ya miaka 5. Walipokutana mmoja akakonda, mmoja akanenepa. Wanaulizana, ndo wewe, ndo wewe. Wewe mbona umekonda sana na wewe mbona umenenepa sana? Kuna vitu ukisimuliwa unaweza kama una uongo hivi, lakini ndio ukweli wenyewe. Unasema Sheikh Shafi anatupiga fiksi kweli. Moja akakonda. Mimi nimekonda bwana, nimepangiwa mtu wa kumpoteza. Huyo mtu kila anachofanya anamtaja Mungu. Akila chakula pale na mimi nataka kula, nasikia bismillahir rahmanir rahim, chakula kinanishinda. Akinywa maji na mimi nataka kunywa, nasikia bismillahir rahmanir rahim, maji yananishinda. Akienda chooni nataka kumfuata, nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Akienda kulala nasikia ayatul kursiyu. Akimwingilia mkewe pale na mimi nataka kuingilia, nasikia Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitani ma razaqtana. Akiamka asubuhi nataka kumvaa, nasikia alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Akienda sokoni nataka kumfata, nasikia bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Ndio mimi nakonda tu hivi nakonda. Lakini kwa nini wewe unanenepa hivyo? Akamwambia, ndugu yangu, sikufichi, nimepata jitu la kulipoteza, alimtaji Mungu kwa lolote. Ili kinywa maji alipigi bismillah nalo, ili kila chakula lina dua nalo, likienda chooni alina dua nalo, likilala bila dua nalo, likiamka asubuhi bila dua na hata likimwingilia mkewe alisomi dua, na mimi naingilia humo. Ndio linazaliwa toto teja. Utasikia huyu hajaadhimiwa, kaadhimiwa mara saba saba. Baba yake na mama yake tu wakati wanamtafuta hawajafanya dua. Ndio toto suruali inavalia chini ya matako, bluetooth yote kwa. Wallahi kiatu chake namba 5, lakini navaa kiatu namba 10. Katika kona kiatu kinaanza kutangulia kabla mwenyewe hajafika. Alafu anashuka mistari hiyo hujawahi kuisikia. Ya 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 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Wenzao wanaambia kamua baba, kamua baba. Rambo tunza. Sasa mimi nitashukaje bila kutunzwa hapa? Kwa hiyo watoto sasa wanajengewa mazingira hayo. Kwa nini? Kwa sababu watoto wale hawana hakika, wala wakati wanazaliwa wanatafutwa hawajafanywa vitu ambavyo Mungu anapenda. Leo kula kanzu yako na kilemba juu na tasbihi, alafu panda lile gari la watu watano, kaa siti ya nyuma, gari linaenda sijui wapi, fika mbele kidogo tu tasbihi, anza la ilaha illallah kwa sauti, subhanallah, uone wale watu wote waliokuwa nao watasogea pembeni, wataanza kipande cha baba washakilo. Au Waislamu naongopa. Asante bwana, nilikuwa nakusubiria tu. Ndio mtu anaishi katika maisha hayo, ndio maisha yake. Lakini ile neno hakika hili ndio linamfanya mtoto sasa kumtoa na kumtafutia bima yake ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kufanya kitendo cha kuchinja. Kile kitendo cha kuchinja watu hawajui siri yake. Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika, muombee mtoto lakini usiache kuchinja. Ukichinja tu Mungu anasema inna shani'aka, anayemfanyia fitna, anayemfanyia husda, anayekufanyia uchawi, anayekufanyia ushirikina, vyote vinarudi kwake yeye mwenyewe. Naona akasimama MC, nimalizie kisa kimoja. Mwaka jana wakati natoka kuswali, mwezi umeonekana, mimi sijauona.
Basi nikakuta wa vijana wamesimama wanatazama mwezi, kila nikitazama mwezi siuoni, mdogo, kumbe kesho sikukuu. Nikampigia kijana mmoja, nionyeshe mwezi, kumbe teja. Kakaa naye anatazama mwezi, ile sauti yake nikajua huyu teja. Akanambia, ustazi, mwezi ule tena ule wa leo leo, wa leo leo. Walipotazama nikauona bwana. Si nikaingia mfukoni nikatoa 2000, asante bwana. Wanakusubiria mwamba, utakuja saa ngapi? Asante bwana. Nikampa 2000. Wallahi sijakaa vizuri, nikapigwa na mtu mwingine huku teja. Ustazi na mwingine ule. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.